Rohoni ni Bwana Yesu, nakuomba sana Yesu, niangazishe ukanitazame kwa huruma tu, ukanitulize mimi maskini, ukanibariki mimi muhitaji, futa dhambi zetu kwa damu yako, hasira ya Mungu ituondoke, machumbuko yako hata mashaka tuyawaze vema rohoni mwetu. Yesu Tanzania, tuyawaze vemayo rohoni mwetu. Nuru ya Bwana ikuangaze, uwe na Jumapili ya nuru tele na baraka na utulivu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakutakia Jumapili nzuri na kumaliza wiki vizuri katika furaha na katika nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Na ujumbe hapa ni roho ya kumcha Bwana. Roho ya kumcha Bwana ikae nasi tena, iongezeke, tuiombe. Tumeomba njaa ya neno, njaa ya haki, njaa ya kimungu. Hasa pia tunahitaji roho ya kumcha Bwana itujaze sana. Ukisoma Mithali sura ya kwanza na mstari ule wa 7, anasema kumcha Bwana ni chanzo, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Lakini wasio na hiyo hekima ni kama wana upumbavu na hudharau hekima na adabu, hawaoni umuhimu wake. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Katika kufanya ibada kwa Mungu mtakatifu tunafunguliwa au tunapata kujazwa maarifa ya kimbingu, maarifa ya Roho Mtakatifu. Katika kumcha Bwana tunapata hiyo nguvu, tunapata hayo maarifa. Mche Bwana uendelee kupata maarifa ya Bwana. Pale mtu anapoanza kumtumikia Mungu, maarifa ya kimbingu yanamjilia. Maarifa ya Mungu yako tangu anapoumba dunia, tangu mwanzo yapo, na sasa yapo na yapo siku zote. Sisi ndio wa kuyatafuta. Tukianza kumcha, tukianza kumwabudu, tunapofanya ibada, tunapokea maarifa, tunapokea ufahamu wa rohoni au unaongezeka, maarifa yanaongezeka ndani yetu. Isaya 11, Isaya 11 1 mpaka 3. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litokalo katika mizizi yake litazaa matunda, na Roho ya Bwana atakuwa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata onya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Amina milele yote, amina milele yote. Roho ya kumcha Bwana, roho ya kumcha Bwana. Hii ni roho ya ibada. Hii ni roho ambayo Mungu aliiweka ili watu wawe wacha Mungu, wamwabudu yeye. Kumbuka anasema imetupasa kumwogopa Mungu, imetupasa kumwabudu Mungu Bila kuiabudu miungu, tusiabudu miungu mingine. Anasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea mstari wa 20 kule, anasema tumche Bwana, tumche Bwana, tumwabudu yeye, tusiabudu miungu. Mungu hataki tuiabudu miungu, hiyo ni hasira kwake. Tusiabudu, ili tusiabudu miungu, ili tusiabudu fedha, ili tusiabudu dunia, ili tusiabudu madaraka na kung'ang'ana na madaraka na kuumiza watu. Roho ya kumcha Bwana, roho ya maarifa, roho ya hekima inatakiwa. Ikikaa hiyo, basi mtu atamtegemea Mungu, sio vitu vya dunia. Hatutaviabudu vitu vya dunia vilivyowekwa na Mungu. Tutamwabudu aliyeviweka vitu, atupe vitu, kama ni madaraka, kama ni mamlaka, kama ni utajiri, kama ni pesa, kama ni elimu, chochote, vyovyote, yoyote, yeye ndiye atupae vyote. Basi tunachohitaji sisi ni roho, roho yake, roho ya hekima na ufahamu. Tuwe na hekima ya Mungu na ufahamu wa Mungu, ufahamu wa rohoni, wa kufahamu mapenzi ya Mungu, njia za Mungu, tujue tuendeje, tusije tukaenda kwa hekima zetu na kwa mwelekeo wetu na kwa maarifa ya kwetu, tukamkosea Mungu, tukamkasirisha Baba yetu, tukaikosa njia ya uzima. Kwa hiyo tunahitaji hekima ya Mungu na ufahamu wa rohoni. Alafu anasema roho ya shauri na uweza. Tunahitaji roho ya kushaurika. Yeye ni mshauri wa ajabu. Isaya 9:6 anasema yeye ni Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Kwake kuna roho ya ushauri wa ajabu, ushauri wa kipekee kuliko wa wanasayansi, kuliko wa maprofesa, kuliko wa madokta. Ushauri mkubwa wa kipekee ambao hawezi kulinganishwa wala kufananishwa wala kukaribia na wowote, ila wake ni wa pekee wa juu. Roho ya shauri atushauri njia tutakayoiendea mwaka 2026, njia tutakayoiendea sasa Tanzania, njia tutakayoiendea kwenye familia, njia utakayoifuata katika dunia hii. Yeye ni mshauri, atatushauri. Kwake iko roho hiyo ya shauri, lakini roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza. Tunahitaji uweza wa rohoni. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yohana 1:12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliamini jina lake. Tunahitaji uweza wa rohoni, tunahitaji uweza, tunahitaji nguvu. Nguvu za roho ziko katika Roho Bwana. Huyo atatupa na kujua, kutupa kujua jinsi tupasavyo kuenenda, jinsi tupasavyo kuenenda. Kwa hiyo karibu sana na Bwana akujalie. Ona ndani yako kiu kubwa ya kujazwa roho ya kumcha Bwana, kwa sababu katika kumcha Bwana tunapata maarifa, tunapata maarifa na hekima. Hiyo ni hekima. Kumcha Bwana ni hekima ya kimungu, kumcha Mungu. Kwa hiyo kuna roho ya uweza na roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana, roho ya maarifa, roho ya uweza. Tuwe na uweza wa kimungu. Kwa nini tuwe na uweza katika dunia hii? Kwa sababu ziko roho za uweza wa giza. Sisi tuwe na roho ya uweza wa rohoni, wa nuruni, wa nuruni katika Yesu, ili kuzishinda vita tulio nayo iko kubwa inayotafuta kutuangamiza. Anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, kushindana kuziangusha falme za giza. Kwa hiyo katika jina la Yesu tutaziangusha, zitaharibika, nasi tunashinda kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Haleluya! Oh, ni kwa uweza wa Roho wa Bwana tutashinda dunia hii iliyo na uweza wa roho chafu na ovu zinazotunyemelea. Tukivikwa roho ya uweza, watakimbia, tutawakanyaga sawasawa kwa jina la Yesu. Haleluya! Na tena anasema roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana, maarifa na kumcha Bwana. Mche Bwana, tumche Bwana, tutamani njaa ya kumcha Bwana iongezeke ndani yetu, ndani ya watoto, ndani ya vijana, ndani ya wazee, ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, na roho hiyo iendelee, iendelee mpaka ndani ya taifa letu, iendelee roho ya kumcha Bwana, roho ya hekima, roho ya kutenda haki, njaa ya kutenda haki, njaa ya kumtumikia Bwana, njaa ya haki iongezeke maradufu kwa kila Mtanzania, mpaka bara na visiwani kote. Ienee Baba, imimine na kuomba tena, tukuomba tena, tujalie hiyo kwa jina la Yesu. Roho ya kumcha Bwana ijaze nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo, ijaze maisha yako na kutakia hayo, omba hayo, yaite hayo, yaingie kwako na kwa watoto na kwa ujana wako na mpaka uzee na mahali pako pote, na iwe hivyo kwa utukufu wa Mungu Baba.
Baba, asante kwa neno lako. Baba, asante kwa neno lako. Baba, asante kwa neno hili. Naomba sasa likajaze nafsi ya huyu mtu, likamiminike kwetu Tanzania na hata walio nje ya Tanzania. Baba, tujalie kwa jina lako Yesu. Ruhusu tele roho ya kukuabudu, roho ya kufanyia ibada, roho ya hekima, roho ya uweza ituwezeshe ili tuwe na uweza wa kutembea na kushinda dunia iliyo na uweza wa giza. Sisi uweza wa nuru ni mkubwa, nuru na giza haviwezi kuchangamana. Baba tusaidie, Baba mjaze mtu huyu, Baba jaza watu wako, mimina ndani yao ule uweza na nguvu, kwa jina la Yesu. Bwana akutunze. Natamani ndani yako kujazwa hiyo sana, sasa na hata milele. Amina, amina, amina.